Na leo tunakwenda kukabidhi mipira kwa ajili ya mahitaji ya jimbo letu, ni mwakilishi na mbunge. Shame anatosha hatoshi? Chenji inabakia haibakii?
Inabaki.
Naomba sasa njikite kunako maswala ambayo nimeulizwa. Mchikichi oye! Mchikichi safi! Mchikichi urudi usirudi? Ule au kuliko ule? Aya, basi mimi nianze kwanza kwa kujibu suala la au maoni ya ndugu yetu Suleiman Hamadi Suleiman ambaye amezungumzia juu ya kisima chetu hapa pembeni na kuzungumzia habari ya mchikichi kwa maana ya mashine ambayo ilitolewa kwa kuharibika kunako kisima chetu hichi. Naomba nimtoe hofu na nikutoeni hofu wananchi. Mashine ambayo iliharibika, taarifa tunazo, ambayo ilikuwa ni mashine ya ukubwa wa 5, iliyoharibika ilikuwa ni 7.5, ikaletwa mashine ya pili ambayo ilikuwa ni 5.5. Kwa hiyo ile mashine ikawa ni ndogo kwa wakati ule, lakini ndio mashine ambayo ilikuwa imepatikana. Hivi ninavyozungumza, kufuatia maelekezo ya rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, kufuatia na fedha ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshaitoa kuja kunako wizara yetu na kutuelekeza kutatua changamoto hii, mchikichi wetu wa 7.5 umo na utakuja ndani ya siku chache hapa mbele zijazo, kwa sababu tayari tushanunua na supplier analeta mashine 26 kwa ajili ya Pemba tu. Kwa maana hiyo mchikichi huu naomba nimtoe wasiwasi, mchikichi unakuja, fedha Dr. Hussein ameshatupa, tushaagizia mashine, tunaleta Pemba mashine 26 na mchikichi huu nao umo, kwa sababu ziara yangu hii tokea tupate uteuzi huu ni ziara yangu ya 6. Nimekuja Pemba mara 6, ambao nimekalia ofisi tarehe 18 mwezi Novemba. Mtaona nyinyi wenyewe jinsi gani ninakufa na nyie hapa mpaka kieleweke. Sitakubali. Na kwa maelekezo ya Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na waziri wangu Mheshimiwa Nadir Abdul Latif Al-Wardi, ambaye kama mliniona hapa nilikuwa nazungumza naye kwa njia ya simu, alitamani sana naye kutoa salamu, lakini yuko safarini, alikuwa anataka kujua hapa kinaendelea kitu gani, lakini nakuhakikishieni tayari suala la mchikichi, tuna suala la kisima, tuna suala la tenki la lita milioni 1 na tuna suala la skimu nzima tayari tumezielekeza, ambazo zitakuwa maeneo tofauti na yote yatakuwa yanasaidia katika jimbo la Mkoani la Kojani. Kwa hiyo nikutoeni shaka kwamba haya yote masuala ya maji, masuala ya umeme tayari tumeshazingatia na ni miongoni mwa kazi zetu, na ziara yetu hii tayari tumepita katika maeneo tofauti kisiwani Pemba kuhakikisha kwamba tunajiridhisha na tunachokileta, na kama kuna cha ziada basi tuko tayari kukipokea kwa ajili ya kukiletea ufafanuzi. Kuhusiana na swala la barabara, nadhani mkuu wa mkoa, na nimuombe sana dada yangu, sifa zake zinamtangulia, ni mchapakazi. Namuomba sana hili alibebe na alifikishe sehemu husika, lakini mimi nitoe shuhuda. Natoa shuhuda huu kwa sababu si mara moja wala mara mbili tumekuwa tunakaa vikao na rais wetu mpendwa. Sijui, lakini nachokiona bado hatuna barabara za kumshtua Dr. Hussein. Hatuna maeneo yanataka kujengwa ambayo Dr. Hussein yatamshinda. Hebu tutafuteni maeneo alafu sisi tuone Dr. Hussein hapa atashindwa kupitisha barabara. Hakuna hata eneo moja ambalo Dr. Hussein hatapitisha barabara. Barabara zitapita kote, Na lami itabakia. Ikiwezekana kama kujenga kuna kwa mapaa yetu, basi tukaeke kuna kwa mapaa yetu, lakini lami tutakuwa tunayo na barabara zitamaliza. Hili naomba nikupeni ahadi hiyo. Lakini la pili, tunakwenda kunako wizara ambayo sisi tunaitekeleza. Tunafahamu hapa na wazee wetu wametukumbusha juu ya iftari pamoja na daku kwamba vitafunwa hivi au vyakula hivi vinakuwa haviliki. Naomba niwatoe wasiwasi, Wizara ya Maji, Nishati na Madini, tupo hapa leo kisiwani Pemba kuhakikisha ile ziara yetu na ile kampeni yetu ya maji safi na salama nchi nzima. Hii ilikuwa na awamu mbili. Awamu ya mwanzo ni kuhakikisha maeneo yote ambao walikuwa wanapata maji, sio miji mipya, basi Ramadhani hii waendelee kupata maji. Na hicho hasa ndio kilichotuleta kisiwani Pemba, kuhakikisha kwamba wale wote ambao walikuwa wanapata maji, miundombinu wanayo, waendelee kupata maji, ambapo kazi yake kubwa ni kubadilisha pampo na baadhi ya sehemu kubadilisha mabomba ambayo ndio yako njiani yanakuja kwa ajili ya kuwekwa sawa. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi mama zangu, natoe wasiwasi baba zangu na ndugu zangu, tupo tunapambana pamoja na tutahakikisha kwamba swala la maji linakuwa historia katika nchi yetu, ili tuishi kama vile ambavyo viongozi wetu wanatutaka tuishi, tukiwa na amani, tukiwa na salama na tuna maji ya kutosha. Baada ya kusema hayo na kwa kuzingatia muda na shughuli nyingine, kwa sababu mimi bado nipo kunako ziara na sijafunga kazi bado, nikitoka hapa kuna maeneo naelekea kwenda kuhakikisha kwamba nao nawasikiliza na ninawapa solution kwamba kitu gani tutafanya kuhakikisha nao wanapata maji. Basi ningeomba mkaridhika na mimi haya ninachukua, na mtaona ndani ya siku mbili hizi hizi mabadiliko yanafanyika, hasa mchikichi tutakuja kufunga na kuzindua kwa pamoja. Basi ningeomba tu shughuli nyingine zikaendelea. Asanteni sana.
Asante sana ndugu mgeni rasmi kwa hotuba yako na maneno yako ya matumaini. Nafikiri wananchi wa jimbo la Kojani wameyasikia na wanasubiria mazuri zaidi kwako wewe na kwa serikali kwa ujumla.